Na mtazamaji, wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua huenda akaweza kuzimwa vibaya, ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa kiongozi ambaye huenda akawa kingpin wa eneo la Mlima Kenya ni yule ambaye anajulikana kama Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa eneo la Kiharu. Kulingana na taarifa za kuaminika na kutoka kwa wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba huenda ifikiapo mwaka wa 2032 huenda yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro akaweza kuwania kiti cha urais na huenda akaungwa mkono na Rais William Ruto. Na hayo yanajiri wakati ambapo yule ambaye ni aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, namzungumzia Mheshimiwa Maina Njenga, amefichua wazi kwamba naibu rais Rigathi Gachagua si yeye si kingpin wa eneo la Mlima Kenya, kwani wanasema kwamba ifikiapo mwaka 2027 Gachagua atakuwa amesahaulika kabisa, ambapo Maina Njenga anasema kwamba Gachagua hana usemi wowote katika eneo la Mlima Kenya. Nataka tu niweze kupata hisia zako kama wewe ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua yeye bado ni kingpin wa eneo la Mlima Kenya, ama endapo Uhuru basi atakuwa anatangaza mtu ambaye anamuunga mkono, basi huenda Gachagua akaweza kuzimwa? Ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba sasa yeye ndiye mfalme wa eneo la Mlima Kenya, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakimulika sana wakisema kwamba huenda naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2032 baada ya mihula miwili yake Rais William Ruto. Lakini wengi wanasema kwamba umri wake Rigathi Gachagua umeenda sana, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana yeye kuweza kuwania kiti hicho mwaka 2032, ambapo sasa wengi wa wachambuzi wanasema kwamba huenda yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye pia ni mbunge wa Kiharu akaweza kuchukua uongozi katika eneo la Mlima Kenya na pia huenda akaliongoza taifa hili la Kenya.